Na kwingineko ni kwamba bunge la Seneti leo hii limeanzisha mchakato wa kusikiliza kesi ya kubanduliwa ofisini kwa gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai. Bunge la kaunti ya Kericho liliwasilisha tuhuma dhidi ya gavana Mutai ikiwemo ufujaji wa pesa za umma takriban shilingi bilioni 85. Aidha, anatuhumiwa kwa matumizi mbaya wa mamlaka kwa kuwadhulumu wafanyakazi na raia wa kaunti hiyo. Hii ni mara ya pili kwa gavana Mutai kufikishwa mbele ya Seneti kujitetea baada ya jaribio la kwanza la mwezi Oktoba mwaka uliopita kufutiliwa mbali kwa misingi kwamba wawakilishi wa wadi hawakupata idadi hitajika wawakilishi wa wadi kuunga mkono hoja ya kumng'atua mamlakani.
Those houses, one of the bills of quantities paid for is re-roofing. And you'll see the description of the roof supposed to be put. These houses have been fully paid for, 2.9 million shillings. When the county assembly steps here and tells you, we have brought you a governor of bad behavior, I beseech you, distinguished senators, to give them a keen hearing.
The report on the fictitious payment was handed to me by the County Assembly after my impeachment has been tabled by the County Assembly. They asked me to act on it after they have tabled my impeachment. On its recommendations that we are going to look at it, much of it, including the pictures that we have seen here of houses and many others, the good committee had indicated that let the CEOs be punished by the Public Service Board. But the impeachment has already been tabled before I even got the report.
The governor is a victim of political machinations, especially at the instance of the Speaker of the County Assembly.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusiana na uongozi wa Kericho, utaniruhusu nipate tama la maji. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.
Tuko.